Baadaye. Tulichokubaliana, tukakubaliana ili amani iendelee, ili amani iendelee kuwepo, sote tukubaliane kuja kuswali, na wanaposwali wao si tuwapishe waswali, baada ya wao kuswali na sisi tuswali. Haya ni makubaliano tuliyokubaliana mbele ya afande OCD. Na tulipokuja hapa tuliombwa upande wetu utoe taarifa hiyo kwa waumini na upande wao watoe taarifa hiyo ya makubaliano hayo kwa waumini. Na tuliahidi jeshi la polisi kwamba upande wa BAKWATA hautashiriki vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani. Tutakuwa watu wa mwisho kuhatarisha amani au kuleta viashiria vya uvunjifu wa amani. Na hali mmeiona kwamba wenzetu wamevunja yale makubaliano tuliyokubaliana ya wao kuswali, na baadaye watupishe na sisi kuswali. Kwa mazingira hayo, kwa maslahi mapana ya amani, kwa maslahi mapana ya heshima ya dini yetu, kwa maslahi mapana ya Uislamu na nchi yetu, sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tunaomba tuendelee kuwa watiifu kwenye sheria, na wale wote ambao ni waumini wetu mliokuja kwa ajili yetu, tunaomba tuendelee kuwa pamoja katika hili, lakini taratibu ziko wazi. Kinachofuata ni kwamba tunakwenda mahakamani kesho siku ya Jumatatu tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kupata tafsiri